To my channel. And also press this bell icon.
Hello, happy Sabbath, my good people. Hey, hey. I'm telling you, Bravo was lied to. Bravo alidanganywa na yeye akadanganyika, akaingia kwa box. Mambo yake sasa hivi kwisha. Umeiona mganga wapi? Mganga mwenye anakaa Isama digital. Unajua mimi hiyo kitu niliangalia yesterday na nikawa ninashangaa. What kind of mganga is this? Maana kumbuka waganga wanajiamini. Wanaweza wakaona hata kama hawako in a certain place. If something happen, wanaweza wakakuja wakafanya mauganga yao, wakafanya mauchawi yao, wakafanya wakaona what was happening. Kama unaweza ukapeleka shida yako mahali ulikuwa mganga ajui, ukamwambia oh, sijui nilikuja kwangu nikapata kumeibwa, hakuna vitu ndani ya nyumba. Anakuambia haya. Anakuja anaangalia, anafanya uganga wake, anafanya, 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 halafu anakuambia haya, nimeona huyu mwenye aliiba kwa kioo. Sasa I was asking myself question. Huyu naye ni mganga yupi ambaye kwake ameweka CCTV camera? Mganga ameweka CCTV camera. I've never seen. I've never seen. Sijawahi ona. Ilihali the other day wakati Bravo alitengeneza video yake ya kwanza, alituambia ameenda kwa territory ya Mavingumu, na ilikuwa ni kasehemu fulani mawe mawe hivi, halafu ameleta tuvitu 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 tutakataka tu akaweka hapo. Hakuna kitu ambayo unaweza ukaangalia ukasema hapa ni kwa mganga. Nothing. Ile ni kitambaa ya red alileta akaweka tu hivi. But there is nothing ambayo ulikuwa uangalie useme hapa ni kwa mganga. Mimi nakwambia for sure Bravo alijikanga na mafuta yake mwenyewe. Na hata Bravo hangeweza kuona the red sign from Kenya. That is why I'm telling you Mavingumu is there. But huyu anko ya Champe is not Mavingumu. Huyu anko ya Champe is there to eat from Bravo. Nakukaa kumwambia oh, sijui nilifanya nini, niliroga sijui fulani, fulani already sasa sikuwa, sijui kitu fulani kisafanyika. Yani coming up with many analogies of what he has done. Ili Bravo anapomuona anaona kweli there is something that this mzee is doing. Lakini from the look of things, the mzee is doing nothing. Sasa hii ndio Bravo amefunguka macho, ameanza kuona kweli hapa mimi sioni kama napata msaada wa aina yeyote. Msaada hakuna, ila tu ni pesa. Leta kiasi fulani ya pesa, Bravo analeta. Kesho na kesho kutwa, leta kiasi fulani ya pesa, Bravo analeta. Unafikiri anaendelea kubaki na zile pesa ambazo alikuwa nazo? Pesa zinaendelea kuisha, pesa zinaendelea kuisha, pesa zina fade away, they are fading away slowly by slowly. Yes, Bravo alidanganywa. I'm telling you, if huyu mganga alikuwa kweli anamsaidia Bravo, hata ile mara ya kwanza akitaka kuwaumiza Officer Ibrahim na Officer Charles, huyu mganga angewamaliza already. Lakini there is something here. Bravo alidanganywa. And by the way, it's good also. Kwetu sisi hatuoni kama ni baya. Kwake yeye ndiye ataumia, ndiye ataomboleza, ndiye atakasirika, lakini the fact remains that there is no way nguvu za shetani zitapigana na nguvu za Mungu na nguvu za shetani zishinde. That remains a fact. Bravo will die kutokana na ile makosa yake mwenyewe alikuwa ameyacommit. That is it. Bravo must die. Tena ni hivi karibuni, just soon.
Bravo will be no more. Maana ile vita yenyewe ambaye ameianzisha kati yake na Mavingumu haiishi saa hii. That war is not being finished saa hii. Ile vita haiishi saa hii. Ile vita is just there to stay until either hawa watu wote wafe ama Bravo aishe. Na kuna a very good chance that yule mzee, yule mganga atamumaliza Bravo. Maana if you remember from the beginning niliwaambia Bravo ameshaambiwa hata hawa maofisa damu yao iwezi kukubalika huko mahali huyo mzee alikuwa anamwambia anapeleka hiyo madamu zake, hiyo mauchawi yake, mahali alikuwa anapata nguvu kubwa kutoka. But Bravo yeye akainsist, akang'ang'ana, make sure umetoa hawa watu sacrifice. To a point yule mzee akamdanganya, haya nishawaua, nimemalizana na wao. Alipojua yeye wamemalizwa, mzee akamwambia sasa wewe you can go, mambo mengine ni yangu, niachie mimi. Kuisha Bravo, Bravo kuisha. By the way, tangu hii mission ianze, kama kuna mtu mjinga, kama kuna mtu mwenye akili yake haifanyi kazi ni Bravo. Maana there are a lot of signs, a lot of signs ambazo zinaonyesha that huyu mganga is nothing. Huyu mganga is helping Bravo with nothing. Since wakiwa Nairobi, wakiwa kwa studio ya Senior Dave, mganga akamtoroka live. So alifikiria wakienda Zanzibar ndio sasa mganga atasimama upande wake. That one will not work. Lakini kwa sababu ya akili ndogo ya Bravo, kwa sababu ya ujinga ya Bravo na kulazimisha tu na kusisitiza that this must happen, hii iwe hivi iwe vile, lakini it must happen. Hakujua ndiye ameisha. And that is the end of Bravo. By the way, na mimi nishasema hii imetusaidia kwanza sana. Because saa hii ukiangalia timu Senior Dave wamebeba mzigo mzito, wanang'ang'ana na mambo yenye hawakuyapangia na mambo yenye hayakuwa kwa mipangilio yao kabisa, lakini saa hii wana struggle na hayo mambo. So it's also good Bravo amepata something to keep him busy. Mganga Mavingumu amepata also something kinamkeep busy. While team Senior Dave wana calculate out wataweza pata vipi msaada. My good people, let's continue praying for Team Senior Dave. And I know Team Senior Dave must come out wakiwa ni washindi. Victorious is Team Senior Dave. Bravo